Yeah.
What is in between?
Okay, kwa sababu tunasema ukiwa baba na mama.
Yeah.
Babangu ni mimi ni Mnyakyusa kabisa, pure wa Kyela.
Mnyakyusa. Ah, okay, yeah.
Mimi naitwa Gwamaka Mwakalinga.
Kalinga, yeah.
Yeah. Kwa hiyo babangu ni Mnyakyusa wa Kyela, lakini pia mama ni Mnyaturu, mtu wa Singida.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimezaliwa Singida, nimeondoka Singida nikiwa miaka 7.
Singida.
Kwa hiyo asili yangu bado ni Mbeya, hata kama nimezaliwa wapi, kwa sababu tunafuata flow ya baba.
Okay. Ni Mbeya. Okay, sawa sawa. Flow ya baba.
Yes.
Kwa hiyo wewe ni Mnyakyusa.
Yes, mimi ni Mnyakyusa. Yeah.
Okay. Kuna watu wanazungumza, amini Gwamaka ni mtu wa nani, wa Arusha, lakini sasa nafikiri itakuwa imekuwa cleared kwamba wewe ni mtu wa
Ni wa Mbeya. Wanasema ni mtu wa Arusha kwa sababu maisha yangu mpaka 2010 nimeishi Arusha tokea nikiwa mdogo mpaka 2010.
yeah, yeah. Okay. Yeah.
Yeah.
Na kilichokuleta Dar ni nini sasa, mtu wa Mungu?
Nilikuja kusoma, nilikuja chuo mwaka 2010 nilichaguliwa nisoma bachelor ya Electronics and Telecommunication pale nani DIT. Yes.
DIT, okay.
Kwa hiyo hicho ndicho kikubwa kilichonileta cha kwanza. Yeah.
Okay, yeah. Na hilo lilivyokuleta nini kikatokea sasa katikati hujarudi nyumbani kwetu?
Unajua ukija sehemu na ilikuwa ni miaka 4 tayari nikaa nimesoma miaka.
Yeah. Na. Kwa hiyo wewe ni engineer kwa taaluma
Yes, ni engineer kwa taaluma kabisa.
na unaifanyia kazi, I mean professional yako ya engineer.
Nimefanya nadhani ni kama miaka 2 au mwaka mmoja serious.
Okay, yeah.
Yeah. Yeah.
Okay.
Kabisa.
Tueleze sasa nini kilitokea kwamba ulikuja kwa ajili ya elimu, lakini you are still here na maisha mengine yanaendelea.
Yeah. Ni kweli nilikuja kwa ajili ya elimu, lakini nilikuwa nimeshatengeneza base fulani vya maisha, relationships na watu, ya kazi, vitu kama hivyo nikapata hapa hapa Dar es Salaam.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo vilini force kwa namna moja au nyingine kuweza kubaki.
Kuendelea kubaki hapa.
Lakini wakati mwingine unakuta ndio hivyo, Mungu, kusudi la Mungu.
Yeah, yeah.
Yeah, likanibakiza mahali hapa.
Na okay, sawa sawa.
Yeah.
Sasa tuzungumze huduma yako, namna ambavyo umeweza kumove kutokea kwenye levels fulani.
Okay. Okay.
Nafikiri ulianzia chuo au tupe backup kidogo, ilikuwaje?
Yes, ni kweli. Mimi nimeokoka, yani ile serious, on serious note nimeokoka 2010.
Yeah. Yeah. 2010.
2010, 2009 pale mwishoni, 2010.
Na.
Kwa hiyo nilivyokuja nilikuwa naimba imba huko. Nilikuwa naimba imba, lakini on serious note huduma kabisa imeanza nikiwa chuoni.
Ah, okay. Yeah. Yeah. Chuo.
Nikiwa chuo nimeshakuwa, nilikuwa kiongozi wa, nimkuta Dr. Piana.
Dr.
Watu wanamfahamu ya.
Piano. Ah, okay.
Kwa hiyo nimemkuta pale, nimemkuta Muhimbili, mimi niko DIT, yeye yuko mwaka wa 3, mimi niko wa kwanza nadhani kama sijakosea.
Ah. Ah. Kwanza. Na.
Yeah. Kwa hiyo nilimkuta pale ni kiongozi wa TAFES, praise team ya mkoa.
Na.
Nikawa inspired na the way alivyokuwa anafanya tu.
Okay.
So the first thing ilikuwa ni kuanza kuambatana naye nikiwa kule.
Ah, ah. Ah.
Kwa hiyo nilikuwa nakaa naye Muhimbili actually. Nilimfuata Muhimbili kabisa.
Ukawa unaishi naye. Ah.
Yeah. Kwa hiyo baadaye na yeye alipomaliza na mimi nikatokea nikapewa huo uongozi.
Uongozi, ah.
Nikawa praise coordinator wa mkoa wa Dar Pwani na Dar es Salaam na Pwani TAFES.
Ah. Ah.
Nimefanya kwa miaka 2. Ya, nimefanya miaka 2 na DIT nilikuwa kiongozi pia. Kwa hiyo katika utumishi huo kwa kipindi hicho kukaibua kitu fulani ndani yangu.
No. Ah, ah. No.
Nikaanza kuiona njia yangu, nikaanza kuona the path that God is taking me. Kwa hiyo nikaiona kwa staili hiyo na nikaona Mungu ananipeleka sehemu.
Yeah, okay. No. Nakupeleka mahali fulani.
Kwa hiyo chimbuko la huduma yangu lilianzia huko.
Ikaanzia hapo.
Yeah.
Yeah. Do you think picture ambayo tuko nayo sasa hivi, Gwamaka ambaye tunamuona sasa hivi, ulikuwa una picture ya namna hii before?
Yeah.
Yaani kwamba haya yanayoonekana sasa hivi yalikuwa katika moyo wako?
Sipendagi kusema sana hivyo, lakini ndivyo ilivyokuwa.
Yeah. Ndivyo ilivyokuwa.
Sema wewe usingeweza kuona. Labda niseme tu mimi vyote ambavyo ni Mungu ananisaidia vinatimia, ila niliviandika.
Yeah, yeah,
Kuna mengine ndio maana naambiaga kwenye utumishi, watu wengine wanaweza kuona nimefika, lakini naona hata robo ya kile ambacho nimekiona kwenye utumishi sija achieve.
Yeah. Bado.
Jana leo asubuhi kuna mtu amenipigia simu akaniambia, ni kakaangu, akaniambia Gwamaka, natamani kujua what is your dream, kwamba kikitokea utakuwa umefurahi.
Utakuwa, yeah,
Na nikasema hili swali hili nikamwambia dream yangu ni so and so and so, na bado hata sijaona kabisa kabisa.
Yeah. Bado sijafikia. Okay.
Yeah.
Yeah, msikilizaji wa Bethel Radio popote pale ulipo, studioni tuko na mtumishi wa Mungu anaitwa Gwamaka Mwakalinga. Ukitaja hili jina kidogo lazima unalipa space fulani, maana kidogo unaweza ukalikosea kwa sisi ambao Hatujatoka kipande cha kule Mbeya kwa kina Gwana Mwa. Yeah. Tunaweza tukakutazama kule ambapo ulikuwa umetoka, kwa maana ya kwamba Tafesi, na umezungumza hapa habari ya Tafesi.
Ndio.
Je, unaweza ukazungumziaje Tafesi, yani kwenye huduma ambayo uko nayo sasa hivi?
Kwa kweli, kwa wanafunzi najua kuna Tafes, kuna Kasfeta, kuna yeah.
Yeah. Yeah.
Mimi nilivyoingia chuoni huwezi kuamini, kitu cha kwanza kabisa nilichoambatana nacho ilikuwa ni kutafuta fellowship ambayo ninaweza kuwa ninasali.
Yeah. Yeah, yeah.
Na nilipofika tu nikawa nilielekezwa nikaenda Tafes.
Tafesi.
Of course kuna Kasfeta.
Yeah.
Ila kiukweli kabisa mimi ukuaji wangu, maisha yangu ya kiroho, challenging ya maisha yangu nini zimekuwa solved sana kupitia huduma ya Tafes.
Yeah. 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 Oh.
Achana tu na ile kutumika, lakini pia mafundisho nini, tulikuwa tunaenda DTS zile kama unazifahamu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kiukweli zimeniinua sana kwenye eneo la kiroho. Na mpaka sasa hivi kuna vitu ambavyo navitumia, I started from Tafes.
Okay.
Yes.
Tafesi, yeah. Na vile vile umemtaja Dr. Ipiana kama miongoni mwa watu ambao walikuinspire. Yeah.
Yeah, ni kweli, yeah, that's true.
Unamzungumziaje Dr. labda?
Yeah, kiukweli nimejifunza vitu vingi sana kwake.
Yeah. Yeah.
One of the thing ambacho ninaweza nikasema hata yeye waga namwambia, na mpaka sasa hivi kuna huduma chache tumekuwa tukienda pamoja, unakuta tumewekwa sehemu moja, sijaona hiyo character ikichange.
Yeah. Yeah, okay. Sehemu moja ya yeah.
One of the thing, he's the prayer, yani yeah, he's the prayer warrior.
Warrior.
Huduma yake anaidedicate sana kwenye maombi.
Kwenye maombi.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sijui kuomba by that time.
Yeah.
Nakumbuka unajua Muhimbili wana vitanda, unajua vitanda vya chuo waga ni vidogo automatic.
Yeah. Yeah, ndio. Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunalala kwenye kitanda cha tatu kwa, unakuta ka kitanda kadogo, lakini inabidi mimi nalala tu niweke hata, lakini mwana alikuwa akifika saa 10, saa 11 utamkuta yuko kwenye kinanda, wakati mwingine unamkuta yuko uwanjani anapiga maombi.
Yeah. Anaamka. Ana piga maombi.
Kwa hiyo that culture na mimi ikani from there ikaanza kuni nyimbo anazozitunga anazoziandika ni kweli zinakuja kwenye prayer.
Yeah. Yeah, okay.
Sijui kama anakaaga anasema nataka niandike, lakini I've been learning throughout kupitia yeye kwamba devotion ni ya muhimu sana asubuhi.
Nyema kupita. Yeah.
Okay. Nadhani ameitenga sana, ni kitu cha muhimu kwenye maisha yake.
Yeah. Muhimu sana kwenye maisha.
Kwa hiyo naweza nikazungumzia kwa upande huu, kwa kweli kwenye utumishi nimejifunza vitu vingi. Unajua Gadi, unaweza ukakuta kuna maeneo labda una mentor wa vitu tofauti. Kwa mfano mimi mentor wangu wa music ni Pastor Sam Mwangati.
Of course. Yeah.
Kama unamfahamu, alikuwa wa Next Level.
Pastor Sam alikuwa, yeah, next level, yeah.
Ehe, alafu kuna watu, kuna Pastor Safari ambaye sasa yeye anani guide kwenye ministry.
Ah, okay.
Umeona Yani hivyo kuna wengine watakuguide kwenye prayer, so niseme msingi kwenye maombi nini nilipatia kwake kabisa.
Yeah. Yeah. Prayer, yeah. Ulipata kutoka pale, yeah. Tuna waimbaji wengi siku hizi.
Yeah.
Umezungumza kitu cha maombi. Tunao waimbaji wengi sana na wako waimbaji ambao tunaona wana skills nyingi sana, anaweza akapanda, akashuka, akaunguruma, akavibrate, run riff zikawa nyingi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini unazungumziaje nafasi ya maombi kwa mtu ambaye anatamani kuwa a worshipper?
Labda Gadiel, kiukweli kabisa, hata ni juzi sijui ilikuwa ni kuna siku nilikuwa nazungumza na yes, nilikuwa niko na huduma moja Tabata, nikawaambia praise team, haiwezekani ukawa unatamani kukua labda katika utumishi au katika kipawa ambacho Mungu amekupa pasipo kufanya investment katika prayers.
Yeah. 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 Yeah.
Waimbaji wengi sana wanapenda hiyo, wanapenda kufahamika, wanapenda nini, lakini ile investment wanayotumia kwenye maombi ni ndogo sana na inaonekana, you can tell.
Yeah, of course. Dogo sana. Yeah. Yeah.
Kuna mahali unaweza ukaenda ukamwona mtu amepanda anaimba, ukajua kabisa huyu anatumia skills. Yani kilichoko ni kile Mungu alichompa tu ile skills, lakini ile kuinvest, kutafuta nani, kumtafuta Mungu kwa ajili ya kile kipawa anachokitumia kilete impact kwenye maisha ya watu, unakuta hakuna.
Yeah. Skills. Mungu. Yeah. Hakuna.
Ninaweza tu nikaangalia general nikawaambia na nazidi kutamani kuwafikia watu wengi, kuwaambia haiwezekani ukafanya kazi ya Mungu tunaoiita kazi ya Mungu pasipo yeye.
Yeah. Mungu. That's nice.
Yani, yeah.
Hebu rudia tena, nimependa hiko kitu.
Yani haiwezekani unasema hii ni kazi ya, ni sasa unasema hii ni kazi ya Guardian, lakini ufuati maelekezo anaokupa Guardian.
Yeah. Guardian. That's true.
Hiyo ni kazi yako sasa.
Yeah.
So watu wengi tunafanya kazi ya Mungu bila kufuata maelekezo ya yeye ambaye ametutuma tufanye.
Mungu mwenyewe.
Yeah.
That's nice. Bado tuko na anaitwa Gwamaka Mwakalinga. Yeah, anaendelea kutupa hints hapa moja mbili tatu kuhusiana na swala zima la mziki wa kwake na kile ambacho anachokifanya kwa ajili ya Mungu juu mbinguni.
Niseme kitu kingine hapa ambacho unaweza ukatusaidia. Umezungumza habari ya umaarufu. Most of the people nowadays wamekuwa after kujulikana, kufahamika. Mtazamo wako ukoje when it's come to famous?
Kiukweli kama kuna kitu ambacho namuomba Mungu ambacho of course unaweza gadi usikikimbie kwa sababu after all juzi nasikia unapoifikia jamii automatically, yani unapowafikia watu na huduma yako inapogusa jamii, hauwezi ukazuia watu wasikufahamu.
Yeah, that's true.
Hilo ujue.
Yeah, hiyo ni kweli.
Lakini namna ya kucontrol hiyo ndo Mungu siri imefichwa hapo.
Fichwa hapo.
Maana ni unajua historia, watu wanazungumzia kwenye historia ya Biblia, kwenye kitabu cha nadhani kitabu cha Ezekiel, ile issue ya Lucifer mpaka kutupwa.
Yeah, of course.
Kilichotokea, kuna watu wanaitwa wachuuzi. Wachuuzi ni hao watu wanaokufahamu. You do good things, then wanaanza kukusifia, walianza kumsifia Lucifer, That you're good.
Lucifer.
Ukiimba mbawa zako 24 zinatoa sauti sijui nini. Kwa hiyo the way alivyokuwa akisifiwa, the reaction after kusifiwa, hiyo ndio iliharibu mahusiano yake na Mungu.
Na Mungu. Okay.
Kwa hiyo ukiniambia nizungumzie issue ya ufamous, ni kweli watu wanaokimbilia. Lakini kwenye maisha yangu sijawahi kuwaza hicho kitu. Ila automatically unapogusa jamii, narudia tena, iwe unaimba, iwe unahubiri, iwe ni engineer, chochote, unajua kitu chochote Mungu alichokupa Gadiel kina uwezo wa kufanya ukawa maarufu kama kinagusa maisha.
Biri. Chochote kile. That's true. Very true. Yeah, that's true. That's true.
Sasa siku hizi kwenye uimbaji watu ndo wanadhani tu ndo kuna umaarufu, kwa hiyo watu wanakimbilia eneo hilo.
Umaarufu.
Kwa hiyo nikizungumzia kwa upande mmoja au mwingine, ni kitu ambacho kinatakiwa kije katika msingi wa kwake, na wewe ukikipata ujue namna ya kucontrol.
Kije. Msingi. Control, yes.
Na mimi namwambiaga Mungu sitamani nijue kama ni maarufu mimi.
Yeah.
Yaani wewe mimi labda ni maarufu, lakini sitamani nijue kama mimi ni maarufu. Mimi nataka niendelee kuwa
Hutaki kupata ile sense ya belonging kusema kwamba mimi ni maarufu.
no, I am not famous at all, bro.
Okay.
Mimi nimeitwa kumtumikia mimi nimeitwa kusave.
Mungu.
Nilikuwa nakupa ushuhuda, amenipigia mchungaji ananiambia, jamani waimbaji nyie mimi naogopa. Yaani wachungaji mpaka sasa hivi wanaogopa kuwapigia simu.
Waogopa waimbaji.
Sababu anasema watu nyie ni watu maarufu. Kaambia no, don't say that.
Yeah.
Tumeitwa wote kwenye shamba la Kristo.
So?
Sijui mtu maarufu ni mtu gani.
Yeah.
Maadamu tumepata kukutana mimi na wewe bro, huo maarufu weke pembeni.
Yeah. Weke pembeni.
Yes, mimi sielewi hiyo. Yeah.
That's nice. Okay. Uliwahi kualikwaga kwenye, I mean, uliwahi kuwa nominated kwenye tuzo fulani alafu inaonekana ukajitoaga kwenye zile tuzo. What's happened there?
Gadiel.
Ulijitoaga kwenye zile tuzo.
Gadiel bwana. Yeah. Ni kweli.
Kwa nini? Au ndo hutaki umaarufu?
Kwanza mtu akija kwangu na notion ya kunitoa, hicho ni kitu cha kwanza. Kuna watu wanakuja wanasema we want to give you a platform. Nobody. Labda ni kama na kumbukumbu vizuri, nadhani sikuwa nominated ila walini request kuni nominate.
Yeah.
Walini request kuni nominate. Yeah, of course baadaye nilikuja kuona jina walikuwa wameweka.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna vitu ambavyo nadhani walikuja baadhi ya vitu, kwa mfano kwenye page yangu, kuna page ya Essence of Worship ambao wanaoihandle sio mimi.
Okay, yeah.
Yes, kwenye team kuna leaders, yeah. Kwa hiyo kuna watu wa media waliniletea wakaniambia hawa watu wametucheki, kuna kama kuna requirements fulani walikuwa
Wanazihitaji.
lakini sikuona sababu kama natakiwa kuwa nominated kwenye hizo tuzo sababu ya hizo requirements kuwepo.
Yeah. Requirement kuwepo.
Lakini tofauti na hivyo pia nilitaka nijue maono ni kitu gani, ni kwa nini wanatoa tuzo, kwa nini.
Kitu gani? Tuzo, yeah.
Sio tatizo. Mimi nadhani tuzo ni kama appreciation, lakini mlengo, namna unavyoiweka inaweza ikapoteza maana sana.
Of course, that's true. Tuzo. Kweli.
Tuzo, neno tuzo mimi sijui niliwekaje tu Gadiel, very true kwamba kuna vitu vingine naweza nisivielewe.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
Yeah.
Who is great in the kingdom?
Yeah. Jesus.
No, Yesu aliwauliza wanafunzi wake.
Okay, yeah.
Sasa nisiende huko mbali, kuna mtu anaweza akasema nimechukua hiyo, nimechukulia vibaya hiyo huo mstari.
Yeah. Yeah.
Yesu aliuliza wanafunzi wake, nani ni who is great in the kingdom?
Kubwa. Yeah.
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 Ni yeye aliulizwa au ni Yesu aliwauliza wanafunzi wake?
Ni Yesu aliuliza wanafunzi wake. Yeah.
Ehe, ya, nadhani aliwapa jibu.
Yeah, okay, yeah.
Yeye aliye mdogo na ehe, ndio.
Mdogo mkubwa, yeah.
Yes. Kwa hiyo mimi issue hizo kidogo nikawa naziangalia. Alafu pia ukiniambia mimi ni we do worship just for God.
Okay.
It is not for anyone.
No.
Tunafanya ibada kwa ajili ya Mungu.
Yeah.
Ni yeye anaweza akapima ile ibada yako na kile unachokifanya.
Baada yako, yeah.
Ni kweli nyimbo tutazipenda, tutafanyaje, lakini mwenye uwezo wa kumeasure hiyo. Kwa hiyo namna inaweza ikawa tuzo nini, lakini namna unavyoitoa na appreciation jinsi unavyoifanya inaweza ikapoteza maana ya kile kitu.
Yeah.
Na nikaishia kuanza kufanya nyimbo kwa ajili ya kupewa tuzo nini vitu kama niliogopa.
Yeah.
Katika wanasema maarifa yakija yanaondoa ujinga.
Ni kweli, ni kweli, kweli.
Inawezekana bado nilikuwa bado na ujinga hata sasa hivi, lakini ninaupenda ujinga wa kuogopa hiyo.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo kujitoa ilitutoa automatic.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ilitutoa automatic, yani ya hivyo.
Okay.
Baadaye nikaona kwamba tupo, nikasema sawa, ni shukrani.
Na ikawa sawa zaidi.
Yeah.
Yeah. Tuzungumzie maisha ya huduma baada ya kuoa na kabla ya kuoa. Na tukupongeze mtumishi, kama kuna waga napendaga kusemaga haya maneno, kama kuna chaguzi ambazo uliwahi kuzifanya maishani, ya kwanza ilikuwa ni kumchagua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Kweli kabisa ni kumchagua.
Lakini ya pili kumchagua yule binti mweupe kule nyumbani. Alafu inakuwaje mkachukua na wote rangi zinazofanana mtumishi?
Ila ni kweli ndugu yangu kwamba kiukweli chaguo la kwanza ilikuwa ni kumchagua Yesu, ila la pili ni yule mrembo.
Yeah. Yesu. Yeah.
Kwa unavyoniona hapa kuna maeneo sana.
Tupe ilikuwaje bwana? Ilikuwaje mtumishi wa Mungu?
Kiukweli yule binti nimesoma na amesoma UD kwanza.
Yeah.
Ndio nimesoma UD bana.
Ah, okay, amesoma UD, okay.
Alikuwa nimemtoa UD pale. Mimi nilikuwa na ruti tu nyingi za UD pale, nikamuona.
Yeah. Za UD, yeah.
Mungu akaniletea tu binti katika ujana nini, Mungu akanipa mke wa ujana wangu ambaye
Yeah. Sasa katika ujana hapo hujafafanua vizuri katika ujana ni how was it? Ni kwamba mtumishi ulikuwa unamwaga upako pale akakuona au ilikuwaje?
it was Of course tumekuwa tukijuana, tumefahamiana. Nilikuwa kama nakumbuka nimezungumzia issue ya kuwa nilikuwa kiongozi wa TAFES mkoa ya praise team coordinator. So nilikuwa na coordinate karibia praise team za vyuo vyote. Na yeye
Ah, kwa hiyo katika yale mazingira kucoordinate ukajikuta umetoka kwenye kucoordinate fellowship ukamcoordinate mtu.
na yeye alikuwa coordinator wa USCF Mlimani. Yeah, by that time, yeah.
Ah, okay.
2013 pale, yeah.
Yeah,
Kwa tulianza mahusiano yetu 2013 pale.
13.
Yes.
Kwa hiyo ukatembea kwa takriban kama miaka 4.
4 mpaka 2000, ulikuwa unaenda mwaka wa 4 sasa tumali, kwa sababu ilikuwa 2013 mwishoni.
Mwaka wa 4, okay. Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni kama miaka 4 literally, yeah.
Okay. 17 ndo mkaoa.
Nilioa, yeah.
Na ilikuwa ni soon baada ya kutoka chuoni.
Hapana, nilikaa kama miaka 2 hivi.
Yeah. Baada ya kutoka chuo.
Yes, miaka 2 3, yeah.
Ah, okay. Yeah. Pasipo kupapasa papasa macho, do you think hapa ulipo sasa hivi kuna mchango wa yule bidada?
Kabisa, mchango mkubwa sana.
Kivipi?
Kuna kipindi nilifika mahali nilivyomaliza chuo. Unajua mimi nimeitwa, narudia tena, nimeitwa kumtumikia Mungu.
Mungu ya kweli.
Ehe. Kwa hiyo kuna muda, kuna ugumu, unatamani ufanye huduma lakini ni kama vile maisha hayaendi.
Aende.
Mimi wazazi wangu Arusha walikuwa wananiambia kwa nini unabaki Dar es Salaam?
Yeah.
Kwa nini unabaki Dar es Salaam na chuo kimeisha?
Yeah.
Nilikuwa sina jibu la kujibu.
Yeah.
Na mamangu kuna kipindi akawa kama amenichoka, yani hivyo.
Yeah.
Gadi ni kitu kigumu kukielezea, na wewe unanisikiliza na kuniangalia, usijaribu.
Yeah, ni kweli. Yeah, na. Yeah.
Lakini mimi kuna muda nilifika mahali nikapoteza mawasiliano na hata familia yangu.
Yeah. Na, yeah.
Lakini sasa hivi wananielewa vizuri sana, napatana nao vizuri sana.
Vizuri zaidi. Vizuri zaidi. Yeah.
Lakini yule mwanamke kuna muda mimi nishaanza ku give up na huduma.
Yeah.
Nikasema mimi niondoke zangu tu niende nikatafute mishemishe.
Yeah.
Nimesoma actually engineering, ningeweza kujipiga piga nini cheti changu kikafanya.
Yeah. Maisha, yeah, of course, yeah.
Kwa hiyo baadaye akaniambia I see you, yani nakuona ufanye kitu tofauti na hichi. I see you prosper in this.
Yeah.
Unaelewa eh?
Okay.
Anakuja nakumbuka siku hiyo aliniletea desa fulani hivi.
Yeah.
Ehe, ile desa mimi kusoma, yani kusoma sio kama napenda kivile hata lakini ile desa ilibidi nilisome, alafu niliposoma nikatoka nikapata courage kubwa sana, na amekuwa msaada mkubwa sana kuendelea kunitia moyo pale ambapo haya event tunafanya watu wanayaona huko.
Awesome, man. Yeah.
Wakati mwingine yanatukosti muda, hela, nini.
Now.
Inafika muda wewe mwenyewe God unasema can I just stop this? Lakini yuko mtu nyuma ambaye anakuambia na kuona ukifanikiwa katika hili, wewe endelea na hili tu.
Back up.
Turudi hapa, unasema kwamba ilifika kipindi mpaka mawasiliano mazuri na wazazi yalikuwa hayajakaa vizuri.
Yes, ni kweli.
Na hii ni kwa sababu ulikuwa unapushi kile kitu ambacho ulikuwa unakiona.
Yes, kabisa kabisa.
Yeah.
Mama yangu ameniona nimemaliza chuo, anatarajia nianze kufanya kazi, lakini anaona kama huyu haeleweki, anaimba imba tu, yupo yupo.
Kazi, yeah. Yeah.
Kakaangu mimi mmoja nilimpiga block moja tu matata. Lakini sasa hivi he is a good friend.
Yeah.
Kwa sababu unaona tu alikuwa nani, yani ananipotezea.
Yeah.
Mimi natafuta hivi, wenyewe anatafuta.
Yeah.
Kwenye harusi yangu ilikuwa ni ushuhuda mzuri sana.
Yeah.
Harusi yangu nilifanya ikawa kama concert kwa watu waliokuwepo.
Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Tulifanya sana, tulisherehekea, na ndo pale familia yangu ikaanza kujua the path ambayo Mungu amenipa.
Amekupa. Yeah, yeah, yeah.
Yes, wazazi wangu wote wakaanza kujua huyu ni wa huku na Mungu amempa huku.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi we are happy, maisha yanaendelea, familia hiyo.
Yeah.
Kwa kipindi ilipita, ilibidi ipite hicho kipindi ili niweze kushikilia lile kusudi Mungu alilonipa. Yeah.
Okay. Wa madhabahuni waga anakulaga vya madhabahuni maisha yote.
Okay.
Na kuna watu ambao wanaamini bwana, mimi nimeitwa na Mungu na komaa na huduma 100%, sifanyi kazi nyingine yote pasipo huduma.
Yeah. No. Yes. Kabisa, kabisa.
Na nimekusikia ukisema kwamba umeacha kazi, ulifanya kazi for mwaka mmoja kama na miezi kadhaa, then ukaacha.
Yeah. Yes.
How did you survive? Una mtoto, una mke, unataka kutuambia tu kuimba tu peke yake ndo kuna kufanya una sustain?
Kwa hiyo kila mtu Mungu humpa kitu, Gadiel, na ukipewa kitu, kumbuka uliniuliza swali mwanzoni na yanukuu yote.
Yeah. Yeah.
Yote ninayoyaona sasa hivi ni vitu ambavyo mimi nilishaviandika. Kwa hiyo vinavyotokea na tiki tu.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo ilibidi nikae chini nikaandika tu CV yangu. Ninaweza kufundisha, na kipawa cha kufundisha music, nina kipawa cha kupiga, ninaweza kupiga kinanda kidogo.
Fundisha. Yeah, okay. Kinanda ya. Yeah.
Nina uelewa kidogo wa kuandika nyimbo, ninaweza nika coordinate team.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni CV tosha kwenye maisha yangu.
Nah, yeah, okay.
Kwa hiyo nilikaa chini nikaiandika, nikaipeleka mahali kanisa fulani, nikatafuta tu sehemu ambapo they don't, yani siwezi nikasema wananilipa mshahara, ila yani ninapata, ninaweza kuishi ya ambayo inanifanya inanipa niwe na uhuru sana wa kumtumikia Mungu tu hivyo.
Mshahara. Wanaita posho, yeah. Yeah, yeah.
Kwa hiyo nahakikisha kwa mwezi familia yangu lazima niache kitu pia.
Vizuri. Mungu. Yeah, of course. Yeah, yeah.
Hiyo. Kwa hiyo mimi kabisa nisiseme tu niko hivyo for hivyo, kitu ambacho ninacho kinanilipa kwa staili hiyo.
Okay.
Namtumikia Mungu hivyo, watu wananibariki kwa namna hiyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nina sehemu ambayo monthly I know, yeah.
Kuna flow inakuwa inafanyika kule.
Najitahidi kuwa mwaminifu kutumika katika hilo eneo ili yeah.
Yeah. Mwaminifu. Okay. Yeah. Tumzungumzie Pastor Sam Mwangati.
Yeah. Mwangati, yeah.
Mchango wake ni upi katika huduma yako?
Worship leading na vitu kama hivyo, naona Gadiel to lead the big team like that.
Yeah, anaifahamu.
Unaifahamu Next Level? Yes, mimi nimekuwa music director wa Next Level for yeye nikiwa chini yake, literally yeye ndo alikuwa music director. Unajua music director tunaitem, watu wengi wanadhani ni muziki tu, of which ni kweli inawezekana ikawa hivyo kwa nani nyingi.
Yeah.
Basi niseme nilikuwa kiongozi tu wa kwaya ile ya Next Level.
Wakwaya.
Iliniinua katika maeneo mengi sana, kwa sababu mwaka 2014 Pastor Samuel alisafiri, alienda Singapore kusoma, alivyoondoka akaiacha timu.
Mikononi mwako. Yeah.
Of course kulikuwa kuna viongozi wengine, lakini mimi nilikuwa ni kiongozi wa wanamuziki wa kwaya ile.
Kiongozi. Yeah. Yeah, yeah.
Kwa hiyo ilinifundisha kukaa na timu kubwa ile nini. Kwa hiyo kana ni train.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo mchango wake mkubwa sana imenisaidia sana. Yule ni mchungaji ambaye ana passion kubwa katika praise and worship.
Yeah.
Na ana uwezo, ana skills nyingi sana katika kumsaidia mtu katika eneo la leadership ya praise and worship.
Yeah. Yeah, yeah.
Kwa mchango wake mkubwa kwangu, unavyoiona essence of worship right now, ni nimejifunza vitu vingi kutokea.
Yeah, yeah. Kutoka kule.
Yeah.
Okay. Shifting ya kutoka CCC mpaka City Harvest.
Harvest, yes.
What happened? Kitu gani kilitokea hapa katikati?
Kwa hiyo ndo hiyo, mchango wake mkubwa, alikuwa ameshani train nikiwa pale, amenifundisha, ikatokea opportunity ya kazi.
Yeah. Yeah.
City Harvest walikuwa wanahitaji, lakini sikuama tu kwa sababu ya kazi nini, lakini ni sehemu ambayo pia kuna walezi kwangu mimi.
Okay. Walezi, yeah.
Ya Pastor Dondo ni mlezi kwangu mimi.
Okay. That's true.
Alikuwaga CCC pia.
CCC, yeah.
Ya, kwa hiyo katika nyumba moja Pastor Sam alikuwa bado yuko CCC by that time.
CC, yeah, okay.
Kwa hiyo nilifuata viongozi, mimi nilihama vizuri kabisa, hata leo naweza nikarudi CCC.
Vizuri kabisa. Ukarudi, okay.
Ya, kwa hiyo nilipata opportunity ya kazi hiyo, nikaitwa.
Yeah. Yeah, okay. Kaenda. Yeah.
Kwa hiyo mpaka leo toka 2010 niko pale.
Uko pale. Yeah. Na unafanya vizuri bwana, hongera sana.
Nashukuru sana.
Mchango wa Pastor Safari tunamzungumziaje kwenye maisha yako?
Pastor Safari alikuja, amekuja, Nilifanya naye project 2010 na hivi 2017 ile. Yes. Ile project ndio ilinifanya nikawa na Pastor Safari close. Huduma ninazozifanya sasa hivi, kuna nyingine siwezi kwenda bila kumwambia yeye.
Consult naye.
Kama anavyomwaga mchungaji wangu nikiwa nyumba wa kanisani pale, lakini nafanyaga, namuombaga pia anisaidie consultation kwamba pastor wameniita hawa.
Ah, okay. Kanisani, yeah.
Lakini tofauti na hivyo pia anaweza nyimbo ikitoka, pastor anaweza akanipigia simu akaongea na mimi hata nusu saa.
Ah, kwa ajili ya nyimbo mpya.
Ananiambia tu hongera, nyimbo iko hivyo.
Yeah.
Kabla haijatoka anaweza kukwambia can you change this?
Ah.
Nimependa maneno, can you do this?
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anani guide katika ministry, utumishi.
Ah. Yeah.
Na nimekuwa naye leo pia akini train kwa namna hiyo. Napenda anachokifanya, kwa hiyo amekuwa msaada mkubwa pia kwangu mimi.
Yeah. Okay. Tuzungumzie hili la mwisho.
Yeah.
Unaongoza kundi kubwa sana na to me waga nasemaga ni kama Joyous Celebration ya Bongo kwangu mimi, that is according to me, and nikiona, yeah, according to me, yeah, ni Joyous Celebration ya Bongo na mnafanya vizuri zaidi.
Ndio. Okay, yeah, that's good according to you. Yeah.
How did you manage? Ni watu wengi, yeah, naona ni watu wengi na wengine ni watu ambao unaweza tukasema wana maisha yao tayari, umeona eh?
Okay. Yes, that's true.
Na wewe unasimama kama kiongozi, lakini kitu kingine ambacho watu wengi wana comment ni kama hata sasa hivi haonekani Gwamaka mbele, yani huonekani wewe sana mbele, wewe upo nyuma, Essence of Worship iko mbele.
Okay. Mbele, yeah.
Maono uliyapata wapi?
Okay. Napenda, nashukuru sana kwa ajili ya hilo swali. Mwaka 2017 tulitoa album moja inaitwa Bwana Unatawala ya audio.
Ah, okay.
Maono ya Essence sasa hivi yanaenda mwaka wa labda short, yanaenda mwaka wa 6.
Now.
Ya niki tarehe 25 mwezi wa kwanza mwakani niingie mwaka wa 6.
Sita.
Ya 2015 ndo nilianza event ya kwanza.
Okay. Yeah.
Ya. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza kusema wakati tunaanza ilikuwa ni Gwamaka with Essence of Worship. Lakini niliwaambia timu na niliongea na watu ambao walikuwa tayari nimeshawakaribisha, nikawaambia kila kitu kinaenda na phase. Gadiel, hata na wewe kwenye maisha yako kila kitu lazima kianze na plan.
Yeah, ni kweli.
Watu wengine wanaweza wakawa wanakuona wakawa wanatamani Gadiel iwe hatua ya 6 na wakati wewe bado uko hatua ya kwanza.
Sita. That's true.
Unajua watu wengi walini challenge nilivyo, sasa hivi watu wanaona mimi niko nyuma, lakini wakati naanza tunaambia, mbona unafanya wewe kila kitu mwenyewe, kila kitu wewe mwenyewe.
Yeah.
Nimekuwa nikikutana na hiyo, lakini kana namwambia Mungu, I know where I am going, I know where I am going.
Yeah. I'm going. Yeah.
Kwa hiyo 2017 tulitoa album nikaita Gwamaka Mwakalinga with Essence of Worship. Nilikuwa nimeandika nitaiita hivyo, lakini nikasema baada ya DVD nitarekodi DVD na DVD nitaanza kuitoa jina Gwamaka, itakuja Essence of Worship Ministries ambayo ni huduma. Huyo ndo mimi. Huwezi ukamtenga Gwamaka.
Na Essence.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo watakuja watu wataondoka, lakini Gwamaka yuko pale, inamaanisha essence ipo, ni ya vizazi.
Yeah. Pale pale. Iko. Yeah.
Ninachojaribu tu sasa hivi kufanya ni kuendelea kuinua watu ambao the day sipo inaendelea kustick.
Wataendelea kugenerate.
Kwa hiyo maono ni, in short mpaka inafikia hivyo imechukua muda kidogo. Kwa hiyo baada ya DVD ndio ikaanza kutokea hiyo phase sasa na phase out, of which the next project watu wataona vitu vya tofauti zaidi kabisa.
Tofauti zaidi na hii ambayo imepita sasa hivi ya Bwana Unatawala.
Yes, wataona.
Unawezaje kumanage? Kuna wanamuziki mule ndani.
Yes, kuna wanamuziki ndio nilikuwa nakuja huko.
Yeah. Yeah.
Namna ya management ambayo naifanya ni kikubwa ni mtu kuelewa maono Garden.
Yeah.
Sehemu yoyote, trust me, hata hapa kwenye Bethel Radio, watu wasipoelewa vision yako, kuambatana na wewe saa nyingine ni ngumu sana.
Yeah, okay. Ni ngumu sana kweli.
Kwa hiyo wengi waliopo kwenye timu kwa neema ya Mungu wameelewa kile kitu.
Yeah. Wameelewa.
Kwa hiyo hawako pale after money, wanajua ni nini tunachokijenga kwa ajili ya ufalme ya mbele, labda faida iko mbele.
Yeah. Nafanya. Yeah. Mbele. Yeah.
Kwa hiyo hivyo management yangu kubwa ni kuhakikisha kila mtu aliyeko kwenye timu anaelewa the vision.
Wow.
Yes, hiyo ndio itambakisha. Yeah.
Imetokea kwenye makundi mengi. Tulikuwa tuna kundi moja hapa lilifanya fanya vizuri, sitaki kulitaja jina, ila lishawahi kufanya vizuri sana na likawa motivated kwa vijana wengi sana.
Yes. Ni kweli.
Yeah, hivyo, lakini baadaye likaja likavunjika from nowhere, na niliahidi nitamtafuta aliyekuwa kiongozi, atakuja siku moja hapa, lakini wa pembeni pembeni wengi wanazungumza habari ya uongozi, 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 uongozi.
Ndio.
Kwa hiyo hii umejipangaje?
Kwanza cha kwanza neema ya Mungu kwamba hatuangamii, ni neema ya Mungu kwamba hatuangamii.
That's true.
Lamentation, Lamentation kwa Kiswahili nini?
Yeah. Na Maombolezo 3:20.
Tatu ngapi?
Yeah.
Yes, ni neema ya Mungu kwamba hatuangamii. Kwa hiyo kubaki hivi pia ni neema ya Kristo.
Ni neema ya Kristo, yeah.
Siwezi nikasema kwamba sisi we are good.
Yeah.
Ila one thing, kuna principles ambazo ukizi apply nadhani mimi nimetembea, nimeenda kuna bendi kama New Life Band, unamfahamu Ondo?
Yeah, okay, yeah.
Ina 42 years.
Yeah.
Nilifunga safari nikaenda kwake nikakaa naye kuweza kusikiliza ni kwa nini yeye mbona imekuwa hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna misingi fulani hivi lazima iwekwe. Wanasema msingi ukiharibika mwenye haki.
Okay, atafanya nini?
Kwa hiyo kuanzia mwanzo kuna basics ambazo nimeziweka ambazo foundation yake I can declare it from here.
Yeah.
The moment essence haipo inamaanisha Gwamaka is no longer there.
Okay.
Lakini pia Gwamaka inabidi wewe kama wewe Gadiel, watu tunafundishwa kwenye maisha, hata kama una jina sijui, unabidi umwache Gadiel mwingine kwenye maisha haya.
Yeah. That's true. That's true, bro.
Umenielewa?
That's true.
Kwa hiyo the moment Essence of Worship kugawanyika, ile sijatengeneza ni number of people.
Yeah.
Sijui unanielewa?
Yeah, got you.
Sio kikundi cha watu, ni maono ambayo maono anayasimamia ni mimi of course right now, lakini ninayapeleka kwenye mlengo wa kuendelea kuinua watu ambao wanaweza kuja kusimamia maono.
Maono. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anaweza kaja akawa Essence of Worship mwingine tofauti na mimi.
Okay. Mwingine lakini akakutana na maono yako pale.
Haya maono yako pale.
Okay.
Kinachosababisha, Biblia inasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa, lakini pia pasipo maono watu hushindwa kujizuia.
Zuia
Kitakachozuia Essence of Worship isambaratike ni maono yaliyo thabiti.
maono. Okay. Hongera sana. Umekuwa miongoni mwa tunaweza tukasema watumishi wa gospel wa kwanza waimbaji ambao wanamiliki kumbi kwa ajili ya mazoezi na
Ajeli wala.
kumbi kwa ajili ya mazoezi na mazoezi na watu wanafanya live session pale.
Ndio, ndio. Ndio.
Kipi hasa ambacho kili kuinfluence? Ni kwa sababu ulisemwa semwa sana huko au ulilipishwa sana hela nyingi huko au tunarudi pale pale maono?
Maono. Narudi pale pale. Naweza unajua nini uzuri? Naweza nikakupa, ningekuwa na diary nikakuonyesha, hata mke wangu anaweza anasikiliza, labda kama anasikiliza anaweza aka prove that.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani kuna vitu tuliviandika. Mimi niliandika 2019 Mungu baada ya kurekodi DVD, kuna place natamani twende.
Yeah. Yeah.
Na 2019 baada ya DVD ikanikutanisha na watu ambao wamekuwa ni msaada, tukafika mahali tukasapotiana mpaka tumefika kwenye hiyo level.
Okay.
Kwa hiyo DVD niliandika, DVD itatusaidia, DVD itanisaidia kufikia maono.
Maono.
Yaani singing ninayoifanya na hii timu ya Essence of Worship itanifikisha kwenye maono ambayo Mungu amenipa.
Akupa.
Kuimba sio my last thing.
Okay.
Yeah.
Umeenda Kenya bwana mtumishi.
Gadiel bana. Ndio Kenya nimeenda.
Ukaenda Kenya bwana.
Sio mara ya kwanza, nimeenda Kenya mara nyingi.
Najua sio mara ya kwanza.
Sasa kwa nini hii tena?
Sasa tuzungumzie hii ya juzi brother.
Ndio, ndio.
Ukapiga na koti kaka nikakuona pale.
Okay.
Yeah, of course umefika Kenya. Mziki wetu kule wanautazamaje? Mziki wa gospel Kenya.
Una kibali. Kwa kifupi tu niseme una kibali.
Yeah.
Ni sisi namna ya kuendelea sio kupushi, kufanya vizuri na kufanya vitu sahihi. Alafu watu wengine wanadhani tukiwaiga wao ndio tunapata kibali kule, lakini wanatuelewa kwa namna jinsi tunafanya.
Okay. Namna yetu vile vile tulivyo.
Yes. Wanakuelewa vizuri kabisa.
Okay, sawa sawa.
Tuache kuwaiga, maana wao wanajifunza kutoka kwetu, sorry, wanajifunza kutoka kwetu, lakini sisi tunadhani wao ndio wanafanya vizuri, kwa hiyo tunawaiga.
Yeah. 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 Tunawige, tusiige.
Tusiwaige. Tusiwaige.
Tuendelee kufanya sisi vile tunavyofanya.
Sisi tunaofanya.
Gospel industry ya kwetu naizungumziaje? Do we move, tume stuck au we back?
Gadiel amesema gospel industry. Gospel industry. Kiwanda
Gospel ministry. Okay. Gospel ministry maana niambiwaga yeah.
Okay, tunasogea. Ya industry ni kitu kingine kabisa.
Yeah, of course. Yeah.
Tunasogea, tunasogea, tunamshukuru Mungu kweli tunasogea.
Yeah.
Unaona watu wanafanya vitu vizuri sana na vinapata kibali.
Yeah.
Nikwambie tu vinapata kibali.
Kibali. Yeah.
Yes, hicho ndicho naweza kusema. Sitaki kujudge vitu vingine, lakini mimi kwa mtazamo tu wa kwangu ninaona watu wanafanya vizuri na tunaenda mbali.
Yeah.
Watu wana kazi nzuri tu. Mpaka wanasema hivi, you are not the last one. Kuna msemo napenda kusema Gadiel, usije ukafanya kitu kizuri ukadhani wewe ndo wa mwisho kufanya, alafu ukabaki hapo.
Ndo mwisho kufanya. Okay.
Kuna watu wanafanya vizuri sana and I'm proud of people in Tanzania. Watu wanafanya vizuri.
Kuna vijana sasa hivi wanakusikiliza na kukutazama na Gwamaka ni reference point kwao.
Yes. Yeah. Yeah.
Unawaeleza nini?
Kikubwa tu labda ninachoweza kusema, kila mtu ashikilie kile mtu Mungu alichompa.
Alichompa.
Shika sana ulichonacho.
Ulicho nacho.
Yeah. Kuna mtu aliniuliza, Gadi nani Gwamaka, within 5 years unajiona uko wapi? Najiona nikiwa ninafanya maono Mungu alionipa. Kwa hiyo kijana, fanya kile Mungu alichokupa.
Mungu alichokupa. Yeah.
Kwa hiyo sijui nitakuwa Ulaya, lakini nikiwa popote najiona nikiwa nafanya kile Mungu alichonipa.
Fanya kile Mungu ambacho amekupa.
Amenipa. Yeah.
Yeah. Nitakuwa ninakutajia jina la msanii alafu wewe utakuwa una comment kuhusiana na msanii huyo.
Okay.
Kwa maana ya mhudumu, ampendagi kuitwa wasanii, napendaga kuitwa wahudumu, watumishi wa Mungu.
Yeah, okay.
Nakumbuka kabla sijakutajia, nakumbuka uliwahi kuandika siku moja kuna statement ambazo huzitaki kuzisikia makanisani.
Yeah.
Statement moja hapo ni kwamba njoo utuabudishe.
Kwa kweli ni ngumu.
Utuabudishe kwa nyimbo moja, alafu baada ya hapo utupe of course njoo utuabudishe, kuna statement njoo utuabudishe au njoo utuburudishe.
Njoo tuburudishe. Yeah.
Kwa nini hizo statement wewe kwako zinakuwa ngumu kidogo?
Siku hizi Gadi, nimejifunza pia kitu.
Yeah.
Inawezekana kuna kitu inaitwa ujinga.
Yeah.
Ujinga sio tusi, ila ni kutokufahamu kitu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo njoo utuabudishe, utuabudishe ni kitu ambacho hakipo kwenye Bible.
Yeah.
Mimi sijui kimekaaje, hakipo yani hakipo.
Yeah. Yeah.
Mimi sijui nakuabudishaje. Sijui umenielewa, sijui nakuabudishaje. Kwa hiyo inawezekana huyo mtu ana lengo zuri, lakini the way anavyokisema, nilikuwa namwambia mtu nawacheka wale watu wanaimba hila ni mbaya sana.
Yeah. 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 Present.
Mungu anapima moyo.
Yeah.
Moyoni mwake anasema hila, lakini moyoni mwake moyo anasema hila mdomoni, kama ilivyo, samahani nimetumia kirefu ili kukuelezea hili neno.
Yeah. Hamna shida.
Kama ilivyo Biblia inasema hawa wananiabudu mimi kwa midomo yao, vinywa vyao, mioyo yao iko mbali.
Yuko mbali na mimi.
Jua mtu anaweza pia akawa moyo wake unamaanisha kitu kikubwa sana zaidi ya kile anachokisema.
That's true. Na ni kweli.
Naweza nawaza hivyo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anaangalia mioyo na nia iliyoko ndani ya moyo.
Ilikuwa ndani ya mtu.
Kwa hiyo unaweza ukawacheka watu wanaoabudu hivyo na wananena kwa lugha, lakini hujajua ni kitu gani kilichoko ndani ya moyo wao.
Yeah. Gani kiko?
Ujinga upo kwenye hilo eneo wa kitu wanachokiimba, bado hawajapokea maarifa kwenye hilo eneo.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo mimi naweza kusema hiyo issue ya kuabudisha kufanyaje, nimeacha sasa hivi kuwazungumzia sana, lakini natamani niwafikie wote, niwaambie kwamba hakuna kitu kama hichi.
Yeah. Wafikie wote. Yeah. Yeah.
Yes, wote tumeitwa kumwabudu Mungu hivyo.
That's nice.
Yeah.
Nakutajia nani una comment. Nakutajia mtumishi mmoja wa Mungu afu una comment. Na ni ndugu zetu tu hawa hapa hapa tu. Hapa hapa tu karibu karibu. Yeah.
Ndio.
Tunaanza na Boniface Mwaitege.
Hivi namfahamu of course. Nilikuwa naimba nyimbo zake. Hebu nikumbushe moja, nimeshasahau moja.
Mimi ndo nataka ucomment maana nataka unikomentie kuhusiana na Boniface Mwaitege.
Siwezi nika comment chochote kwa sababu kiukweli sina, sijawa na nani na attachment naye sana.
Yeah. Yeah.
Yeah. Ila najua ni mtumishi wa Mungu, sasa hivi sijajua alipo, ila nilikuwa namfuatilia kuna kipindi.
Okay. Yeah. Okay, sawa sawa. Cosmas Chidumule.
Yaani sawa sawa, na huyo pia nadhani pia ya nadhani hapana, pia naye simfahamu, siwezi kucomment pia.
Martha Baraka.
Martha Baraka, yes, Martha Baraka namfahamu kidogo, ni mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Namfahamu kama mtumishi wa Mungu, mengine siofahamu, sina attachment na yeah.
Okay. Sawa sawa. Vizuri sana. Hivi Nebukadreza 2:4 inasemaje? Nebukadreza 2:4.
Hiyo haipo.
Serious kabisa.
Hiyo haipo.
Una Biblia? Hakuna Nebukadreza 2:4.
Hata Mfinanga 2:4 haipo. Hiyo haipo kabisa.
Okay, msikilizaji wa Betheli, tunakushukuru sana kwa ajili ya kuwa pamoja na sisi leo. Tulikuwa tuko na Gwamaka Mwakalinga. Gwamaka, mimi nakupa dakika moja ya kuzungumza neno la mwisho then tumalize.
Oh, dakika moja. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Bethel Radio.
Yeah.
Ninaona the way mnatusaidia kama sisi waimbaji wa gospel na watumishi wa Mungu katika eneo hili.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunazidi kuwafikia watu kupitia, of course.